Nimejenga kule Isyesye. Sasa mwaka 2016 nilikuwa nimejenga banda langu. Baada ya kujenga banda, wakaja watumishi ambao wakafika. Kwanza kwa anafika ni mtu mmoja tu. Huyo mtu alikuwa anaitwa Kaijana Ngoma. Ameleta stop order ya kwanza, nikawa wakasema unajenga bila kibali. Nikaonyesha risiti ambayo nimelipia kibali. Wakaja baada ya siku 2 wakasema unajenga barabarani. Sawa. Nikasimamisha ujenzi, nikaandika barua yangu kwa mkuu wa idara. Nilipoenda idara nikamkuta kaimu mkuu wa idara Peter. Nikakabidhi ile barua. Baada ya siku 2 kwa majibu, wakaniambia eneo lile limeharibika. Nikarudi, sikuendelea na ujenzi, nikakaa. Mwaka 2017 alikuja huyo huyo Kaijana Ngoma. Wakaja wakafika tu, hamna barua yoyote wala nini, wakabomoa ile nyumba, ilikuwa imefika kwenye renta. Nikaanza kufuatilia ofisini. Siku ya kwanza nimefuatilia, nimemkuta Peter. Akasema twende kwa mwanasheria. Kwa mwanasheria tukaenda, kufika kule akaingia yeye peke yake, si akatuacha nje. Alivyorudi akasema twende kwa injinia. Kwa injinia tukaenda kwa huyo huyo Kaijana Ngoma. Maelezo aliyonielekeza sikuyaelewa. Nikarudi kwenye kero kwa mkuu wa wilaya. Kule nikakutana na mkuu wa wilaya, akaniambia niende kwa Mwakilili, mkuu wa idara. Nikaenda kwa Mwakilili. Mwakilili akanipa surveyor mmoja, surveyor yule Makoe. Tukaenda na Makoe kwenda kule, akaangalia akaangalia, akarudi. Majibu aliyotoa Makoe akaniambia ili eneo watu wamejenga viwanja vimeingiliana ingiliana, halafu watu wamejenga kila mtu nyumba iliangalia upande wake. Hapo tukiwepo mimi, Makoe na Mwakilili. Basi Mwakilili akasema sijamuelewa, akanipa kaka mmoja Maungo, kaenda na Maungo akaangalia pale, akarudi akasema kesho uje chukua majibu. Nilivyorudi kesho, wamenikalisha pale, nimeshinda kuanzia asubuhi mpaka saa 9, saa 8 hivi. Akaniita akaniambia lile eneo pale sio barabara, ila tutakupa barua ukawashtaki wao waliobomoa wao kama wao kwa uharibifu waliofanya na kutumia madaraka yao vibaya, ila sasa hivi Mwakilili hayupo, baada ya wiki uje Mwakilili atakuwepo. Nikarudi, narudi siku ile Mwakilili Mwa Maungo Makoe Mwakilili Maungo akaniambia pale ni barabara. Mbona uliniambia je kuchukua barua, sasa hivi unaniambia ni barabara, inakuwaje? Na Makoe na Mwakilili akasema ni barabara, usiendelee na ujenzi. Nikamwambia naomba majibu kwa maandishi, hatuwezi tukakupa majibu kwa maandishi. Nimefuatilia hilo swala kuanzia mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nane, sina majibu. Siku nikaenda kwa mkuu wa wilaya, akapiga simu kwa mkurugenzi. Mkurugenzi siku hiyo akawa ile simu haipokei, akapiga kwa kaimu mkurugenzi. Nikawa nimeenda kwenda, akanipa barua ambayo akasema nenda mpelekee Mwakilili atakupa majibu kwa maandishi. Nikachukua ile barua, sikujua ilivyoandikwa kwa sababu ilikuwa imefungwa, nikaipeleka kwa Mwakilili. Mwakilili nilipompa ile barua, nilimwambia Mwakilili amesema unipe majibu. Akasema wewe nenda, majibu ndayarudisha mimi mwenyewe, nitakuandikia wewe, nitakupigia simu. Yaani nimezunguka kuanzia mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nane, nikawa nimechoka. Unafanya kazi ambayo haina majibu na sina barua yoyote na wala ya ubomoaji, walipa tu stop order, wakakaa wakaja wakabomoa, na hiyo kuleta stop order ni mtu huyo huyo, kubomoa ni mtu huyo huyo mmoja tu anakuja, hajaja watu wengi wala barua sijawahi kupewa, nilipewa stop order tu mpaka nyumba imebomolewa.
Pasua mama, pasua.
Nimekaa mwaka 2018 huu 2019 nikawa nimepata hela, nikaenda kwa Mwakilili nikiwa na shio, nikamwomba shio, nikamuuliza kwa hiyo mimi nifanyaje? Wamebomoa eneo langu na majibu sina mpaka saa hizi, sielewi hata kilio walichobomoa kwa sababu gani, mpaka saa hizi sielewi. Mimi nataka nijenge eneo langu. Sio, akasema basi tuende kwa Mwakilili tukaombe kibali. Nikaenda kwa Mwakilili. Mwakilili alipofika pale akasema swala lako halijaisha. Nikasema halijaisha, litaishaje wakati hamnipi majibu? Basi Mwakilili akaniambia, akasema nendeni na surveyor Tukaenda na Makoe, nendeni ofisi ya kijiji mkamwone diwani. Tukaenda kwenda kule, akasema maelekezo yote atakupa diwani kwa sababu anajua eneo lile jinsi lilivyo, mtamaliza hili swala. Tukaenda tukakaa mtendaji, diwani akiwepo na afisa ardhi pale. Akasema pale wewe kajenge, nikasema siwezi nikajenga, naombeni maandishi. Wakasema sisi ndio ofisi, nenda tu kajenge. Nimejenga mimi. Nimefika kwenye lenta, naletewa stop order. Wameleta stop order, mimi ile stop order sikuisaini kwa sababu sijapewa majibu ya ubomoaji wa mara ya kwanza, wabomoa kwa sababu gani? Na sasa kipindi cha kwanza walipokuja wamewakuta watoto ndio wakalazimisha watoto wasaini ile stop order. Wakaja pale wakaniletea ile stop order, mimi sikuisaini, nikaja kumuelekeza tena shehe, bwana wamekuja tena wameniletea stop order. Sio. Basi nikakaa kaa hiyo stop order sikuisaini, wakaja tena wakaandika bomoa. Lakini nyumba mpaka sasa hizi ipo hawajabomoa, lakini bado wananisumbua vibaya mno. Na kitu kikubwa swala, kuna mtumishi mmoja pale ndo anayeleta ofisi, lakini anafanya kazi kwa kitu anachokitaka yeye, sio ofisi. Hiyo ofisi wanakuja wanampa sapota kusema ni kweli ni sahihi. Dennis ni jirani yangu ambaye tunakaa naye jirani. Kipindi yeye anahamia ameomba njia. Baada ya kuomba njia mimi nimemwachia njia ipo na magari yanapita. Lakini kila nitakachokifanya mimi pale ofisi inafika. Sasa sijaelewa tatizo ni nini? Yaani sielewi, nimezunguka sana sana sana, ofisi zote nimepita, lakini sijawahi kupewa barua yoyote wala jibu la maandishi ya aina yoyote. Na sasa hivi mpaka ipo Isyesye,
Hiyo nyumba iko wapi? Isyesye sehemu gani?
maeneo ya nyuma ya Nane Nane tu hapa.
Haya, mkuu wa wilaya, kesho saa 2 kamili tunaondoka kwenda kwenye ile eneo kabla tujaenda kwenye mkutano.
Nashukuru sana, yaani nashukuru sana. Nimeumia sana kuhusiana na hili swala.
Na uwe na mkuu wa wilaya, uwe na wataalamu wote. Na kesho hiyo hiyo tutatoa jawabu, ama watu kufungwa ama vinginevyo.
Nashukuru sana, yani nimenyanyasika sana.
Kwa sababu kama eneo halihusiki, kwa nini hautoi maelekezo kwa maandishi? Na kama walikuwa wanataka wajipimie wao, basi kesho hiyo hiyo utapata majawabu. Na kama kulikuwa kuna mishemishe za aina yoyote, kesho hiyo hiyo utapata majawabu.
Sawa, nashukuru sana.
Na kama kweli anatakiwa abomoe, basi walipaswa kumwelekeza tangu mwanzo, vinginevyo wataijenga pengine.
Nashukuru sana.
Katika masuala haya, ndugu zangu, sijawahi kumchekea mtu yoyote, hata kama ni mtumishi kwenye ofisi yangu, kwa sababu tumeteuliwa ili tutetee watu. Sasa hapo ndipo ukorofi unapoanza. Si mnaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo mkuu wa wilaya, wale wataalamu wote wa ardhi, huyo mwakilili yuko Morogoro, huyo nani sijui yuko Rungwe hapo, sijui Kyela hapo, na kuna huyo mtumishi mmoja Kyela hapo ndio alishiriki hata kupima baadhi ya maeneo pale Isyesye na kupima na kumuita watu waje wasimame kwenye maeneo kwamba ni maeneo ya watu, kumbe ni uongo. Wakapima viwanja 40. Na nasubiri hili la Mheshimiwa Lukuvi liishe, afu nianze nao wao. Nafahamu mambo mengi ndugu zangu, nafahamu mambo mengi. Hatu hao watu hawakusoma ili waje wawe matapeli wa watu, walisoma ili wasaidie watu. Kwa hiyo kesho mama, kesho saa 2 kamili wewe uwe kwenye eneo lako, alafu sisi tutaondoka ofisini kwangu saa 2 kamili, tutaanzia kwako, alafu tunakwenda kwenye mikutano hapa.